Tokea kitu cha ziada ni ngumu sana kupata taarifa. Lakini pia umeongelea swala la wenzetu wa jeshi la polisi. Mimi sitaongeza neno. Afande RPC tuite, wala hamna tatizo. Kama alivyosema Kadoti, labda lile la ziada ndo linakupa wasiwasi, lakini linaweza kuwekwa pembeni kidogo. Cha msingi watu wapate kazi. Omba omba, Moleka kaongea vizuri, lakini kuna kitu kingine ambacho kwa jeshi la polisi hususani traffic, zile checkpoint zimezidi mjini. Kwa sababu ukifanya calculation na jiji la kitalii, jiji la biashara, kama anavyoongea Mheshimiwa RC kwamba watu wa Arusha ni wajanja, wanatafuta hela. Sasa kila ukienda hatua umesimamishwa, ina maana ukija kupiga hesabu kwa siku unapoteza masaa mengi sana barabarani, na muda ni thamani katika maisha ya kawaida. Mimi naomba niishie hapo. Asante sana kwa kukutanisha na watu muhimu kweli kweli katika uchumi, katika jiji la utalii na kila engo za kiuchumi. Nashukuru sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Lucas Myovela, ni CEO kutoka MTV. Mimi ya kwangu nadhani ni mawili tu. La kwanza ni upande wa jeshi la polisi. Kamanda, kwa leo tusamehe. Tusamehe sana. Kiukweli tumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo tunazitafuta. Simu ya kamanda ni kama vile kioo hakifanyi kazi, haoni simu. Kioo hakifanyi kazi kabisa cha kamanda. Ukipiga simu unaweza ukapiga isipokelewe kabisa. Na sometimes tumekuwa tumefanya kazi, lakini baadaye tunavyokutana tunamueleza jibu litatoka simple, lakini story ikishaenda lawama baadaye. Ndugu yangu pale Bwakisa afadhali, simu yake ukipiga utapokelewa, lakini hana sei kwa bwana mkubwa hapa. Kama ni simu kamanda, tuko tayari, tutachanga, tutakupa simu ambayo ukipiga inaonyesha. Usiogope wewe wa kwetu, vijana wako wako pale kina Gasto, sio kina nani, tunafanya kazi, lakini hawawezi bila wewe mkuu. Kuna tukio hapa linaendelea, kuna mama sio kamwagiwa tindikali sio wapi. Tumekuwa kuona mahakamani tusubiri, lakini RPC angekuwa na uwezo wa kutuita akatoa statement. Mpaka leo na mwezi mmoja tunasubiri, tunapiga go and turn mahakamani na kurudi. Hii si sawa. Mimi ni hayo tu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Masawe, ni mwandishi kutoka Daily News. Asanteni.
Habari za leo. Naitwa Sechelela Kongola, mwandishi wa habari wa TBC. Tumeelewa mambo yamezungumzwa hapa, uzalendo kwanza.
Habari za mchana, naitwa Janet Moshi, naandikia gazeti la Mwananchi.
Asante kwa nafasi hii. Majina yangu ni Hababi Mohamed, nafanya na Clouds TV, Clouds FM na Clouds Digital kwa mkoa wa Arusha na kaskazini kwa ujumla. Asante.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Alfani Lihundi, ni mwakilishi kutoka ITV. Lengo ni kufahamiana. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Geoffrey Steven, ni mkurugenzi wa A24 TV na pia ni msemaji wa TLP Taifa. Nashukuru sana mheshimiwa. Kweli nimefurahi sana kuona kikao kizito kama hichi hapa. Mheshimiwa, hilo la kamanda limeisha na nadhani atalichukua sababu imekuwa changamoto kubwa sana. Na pia nimpongeze kamanda kikosi cha usalama barabarani. Kweli Tumpe maua yake. Tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale, lakini ukimpigia simu huwa anashika chapu na anatupa ufafanuzi, na ni mtu ambaye pia ukimuomba swala la field yuko tayari. Na kamanda pia TAKUKURU naye kama walivyosema kuna maboresho kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la kwangu lingine tulikuwa tunaomba kama Mheshimiwa, nilikuwa naomba kwa nafasi yako tafute siku ambayo itakupendeza ukae na waandishi wa habari wa Arusha wote. Kuna mambo mawili matatu ambayo tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya Arusha yetu, na ukiitisha hicho kikao iwe ni waandishi wote walioko kwenye chama na ambao hawapo, sababu ukisema uite kuna watu watachukulia fursa, hii ni kwa ajili ya wanachama. Kuna mambo mengi tunataka tushirikiane, na tunakupongeza kwa kweli kutoka umekuja hii sekta utalii unaipigia debe, na ndio nyumbani hapa, hakuna namna. Kwa tunaomba sana mheshimiwa, utakapokuja, utakapopanga utuite. Kuna mambo mengi ambayo tunataka tuzungumze pamoja na wewe. Nakushukuru sana. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Tumaini Mafia, niko Upendo TV. Wenzangu wameshawakilisha karibia yote, asanteni.
Habari za saizi wakubwa, shikamoni. Kwa majina naitwa Abbas, natoka Arusha Zone.
Habarini. Kwa majina naitwa Michael George, ni mwakilishi mpiga picha wa Azam TV.